Zoezi la uchaguzi wa kura mapema leo hii linaendelea kutekelezwa hapa visiwani Zanzibar Oktoba 28, 2025. Kamera Wasafi imetembelea baadhi ya vituo mbalimbali ambapo kura hiyo inaendeshwa leo hii. Baadhi ya wagombea kutoka vyama vya upinzani hapa visiwani Zanzibar wametoa malalamiko yao juu ya kile walichodai kuwa ni hujuma mbalimbali zinazofanywa, ikiwemo madai ya kuwepo kwa watu ambao sio husika kupiga kura kwa siku ya leo.
Tumwambia mkurugenzi alipokuja, tumwambia mwenyekiti kwamba hawa hawana, wanatumia hivi vizibao, haiwezekani kuwe hakuna beji. Hii si kawaida. Sisi wagombea tumepewa beji, nyie waandishi wa habari mmepewa beji wale. Na kwa sababu nimewakuta vijana na wajua Chama Mapinduzi mwanzo walikuja hapa kama mawakala, afu baadaye nikamuuliza inchaji akanambia oh, manake taratibu zao hazijakamilika, zinakuja, wakapewa vibeji vya hivyo vizibao na hizo shati sijui za kuwazima, wanabadilishana. Lakini cha kushangaza zaidi, hawa wanaopiga kura hapo walovaa uniform za jeshi na vikosi vingine hawatii wino, na hata hawa wanaotiwa wanatiwa chui. Nasema tena waandishi, najua mtahitaji kubalance story yenu, nendeni mka observe, ndicho kinachoendelea. Na wengine vizuri tumekaa nao tumewadadisi.
Jimbo la Jang'ombe kuna kambi hapa ya polisi ambapo kwamba ndo kama mnaowaona polisi wapo hapa wingi tu wamekuja kupiga kura. Lakini asubuhi katika vituo hasa shehia ya Urusi na shehia ya Jang'ombe ilifurika majeshi. Yaani majeshi ndo waliokuja kupiga kura kwa wingi sana katika shehia hizi mbili, kiasi ambacho kwamba katika jimbo hili la Jang'ombe hakuna kambi ya jeshi, hakuna kabisa. Tulijaribu kuzungumza na mmoja afisa maafisa wa tume, wakatuambia kwamba hawa waliomba uhamisho, lakini watu zaidi ya 400 au 300 hawa wote kweli wameomba uhamisho.
Na hapa watu wanakuwa wakija wakileta kwa magari, wakiondoka wakitoka magari. Mtu wa Mji Mkongwe haleti kwa gari hapa jamani, mtu wa Malindi haleti kwa gari hapa. Ni walking distance tu, popote utakapokaa ni walking distance. Hata mimi nikiamua kutoka kwangu mpaka hapa nitafika baada ya nusu saa, lakini nitafika. Lakini hawa hawakuwa watu wa Mji Mkongwe. Kwa hiyo tunafikiri tuliambiwa pia kwamba kutakuwa na taratibu kadhaa wa kadhaa, lakini hazionekani. Itakuwaje mtu aweze kupiga mara tatu ikiwa wino unafutika? Na namna ambavyo ule wino ulivyokuwa unawekwa kama ushoga hivi, mtu anakuja you need wing ink ambayo inazama kwenye kidole.
Baada ya kutoa malalamiko hayo, Wasafi imemulika kamera zake katika ofisi za Tume ya Uchaguzi Zanzibar, na hapa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Mheshimiwa Jaji George Joseph Kazi anatoa ufafanuzi juu ya madai hayo.
Swala la walokuwa wanajitokeza kwamba kuna wanajeshi katika jimbo la Pangawe wakati pale hakuna kambi. Sheria hairuhusu kuandikisha au kwenye kambi kuwa na vituo vya kupiga kura. Kama kuna wanajeshi sehemu yoyote, wale vile vile ni wananchi na wanakuwa wameandikishwa katika maeneo yale. Kwa hiyo pale ambapo wanakuja kuombewa, wale wote ambao watakuwa wanasimamia shughuli za uchaguzi siku ya uchaguzi, ambao wanatoka kwenye ni polisi, wanajeshi au vikosi, yale maombi yao yanayoletwa wanaangaliwa vile vile wameandikishwa wapi, kwa sababu ndio sehemu ambayo watakuwa waende kupiga kura. Kwa hiyo popote pale ambapo kuna vikosi, kuna wanajeshi, ni wale ni wananchi ambao ndio maeneo yao ambao waliandikishwa na ndio wameenda kupiga kura. Na sasa kama wanayo majina ya watu ambao wamevalishwa nguo za jeshi na uthibitisho, nadhani ziko sehemu zinazohusika naweza kupeleka. Lakini sisi tumepokea maombi kutoka katika taasisi hizo ambazo watu maofisa hao ambao watashughulika na masuala ya uchaguzi siku ya tarehe 29, na zimejazwa fomu na sisi tuna utaratibu wetu, na ndio maana tukapokea na tukatoa hiyo orodha wale wote ambao wanatakiwa. Sasa mtu ambaye amevaa uniform, hajavaa uniform, mimi si mwajiri wa jeshi, siwezi kumjua. Yeye sasa ambaye ana uthibitisho nadhani anaweza kujua wapi pa kwenda ili kuweza kupeleka malalamiko yake kwamba huyu si mwanajeshi. Wino sisi siku hizi si wa kuchovya. Umekaa ni wino maalum, ni kama mark pen. Unatakiwa tu nani kidogo tu hapo. Na ule unaweza kukaa nao mwezi mzima hautoki. Lakini sasa wanakuwa kila kitu wako suspicious. Sasa sijui kama kila anayetoka anamchukua kumwangalia kwenye mkono kama na wino au hana wino. Lakini mimi na uhakika kwamba watendaji wetu kila ambaye anakwenda anapakwa wino ili kesho asiweze kuapia katika nini.
Kura ya mapema inatekelezwa visiwani Zanzibar kwa mujibu wa sheria, ambapo Wasimamizi na watendaji wa tume ya uchaguzi na baadhi ya watendaji wa tume hiyo wanashiriki katika kupiga kura hiyo ya mapema pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama na wale wote walioainishwa katika sheria hiyo. Hapo kesho wananchi wote watashiriki zoezi la kupiga kura ya pamoja ambapo itaanza kufunguliwa vituo vyake saa 1 kamili asubuhi. Kutoka Zanzibar, Rashid Ali, Wasafi Media.